Haya, umeona vile nimeandika hapo hapa kwa TikTok kuna wamama ukweli ati Mother's Day hapa kwa TikTok. Wewe mwanaume, wewe mtoto wa kiume, wewe ni baba, huko hapa kwa TikTok, ni nani hapa unaweza wish Mother's Day hapa kwa TikTok? Hii TikTok wa Kenya, hawa sijui ni wamama sijui wasichana wa Kenya, ni nani unaweza wish Mother's Day hapa kwa TikTok? Kuna mama kweli? Swali simple na ni easy. Hapa kwa TikTok kuna wamama kweli? Hapa kwa TikTok, according to me, na vile nimefanya uchunguzi yangu na vile nimeona, hapa kwa TikTok hakuna wamama. Hapa kwa TikTok hakuna wamama. Mama si kuzaa, mama si kulea tu, mama ni tabia pia. Kuna wengine hawajazaa, kuna wengine hawajalea na wanaitwa mama kwa sababu ya tabia pia na umri. Hapa kuna mama gani hapa kwa TikTok? Mama gani hapa kwa TikTok unasema huyu ni mama tumuishi Mother's Day, huyu ni mama tumuite mama hapa kwa TikTok? Hapa kwa TikTok wale naona hapa ni wasichana wa shule ambao wako kwa adole. Kwa sababu gani nasema haya? Kwa sababu ya haya, vile wanaongea kwa TikTok hawaongei kama wamama, wanaongea kama watoto, wanaongea kama wasichana ambao wako dating, wanaongea kama watoto ambao wako adolescent. Kwa nini nasema hapa hakuna wamama, kuna watoto? Vile wana behave, behavior zao, hao unaita wamama, behavior zao wana behave kama wamama, wako na character za wamama, wako na action ya wamama. Angalia maneno zinatoka kwa mdomo chao, angalia maneno inatoka kwa mdomo zao, maneno ambao zinanuka, maneno ambao zimeoza. Hapa hakuna mama. Hapa kwa TikTok hakuna mtu mnaweza wish Mother's Day. Hebu angalia action zao hapa. Matusi ni hao number one, maneno machafu hao ndo number one, vituko hao ndo number one. Hapa kuna mama gani? Mtu anaambia mama yake iko wapi kwa TikTok hapa? Hapa hakuna wamama kwa TikTok. Hapa kwa TikTok ya Kenya hakuna wamama. Imebeba watoto wa shule wa dole, imebeba manyanga, imebeba wasichana. Hapa hakuna wamama, hata kama umri yao iko 50, hata kama wako 60, hata kama wako 40, hata kama wako 30, hapa hakuna wamama. Saa ingine ni wamama wa kuzaa, na sidhani kama ni wamama wa kulea, kwa sababu kwa umelea watoto wako wako na tabia ambayo iko nao kwa TikTok. Wewe unataka kuniambia tabia ambayo uko kwa TikTok na tabia ambayo unalea nao ni tofauti? Iko tofauti. Tabia ambayo unatuonyesha kwa TikTok na tabia ambayo unalea na watoto ni tofauti. Kwa hiyo unataka kuniambia kuna tabia mbili, iko tabia ya TikTok na kuna tabia ya kulea watoto. Haya, wacha hiyo. Wale ambao unagani ni wazuri wana correct wale wabaya, hao ndio worst kuliko hata wale wabaya. Wale ambao wanajifanya ni wazuri ndio wabaya hata kuliko wale ambao ni wabaya. Kwa sababu gani? Hao pia the same same wanatokana wale watu wengine kama hao hao tu, wana behave kama ule ule. Sasa ndio maana nasema hapa kwa TikTok hakuna wamama ambayo unaweza wish Mother's Day, hakuna. Kama iko niwekee hapo kwa comment, nione tabia yake iko vipi, nione video zao ziko vipi, nione anaongea vipi. Hapa wale ambao tuko nao hapa ni madada zetu, ni wasichana wa shule na ni wasichana ambao yuko adole, kwa sababu maneno wanasema, story wanapiga na behavior ambao wanaleta hapa na action wao wanaleta hapa, hakuna wamama ya kuwish Mother's Day. Hapa ni kuharibu jina ya kuita watu mothers. Hakuna mama si kuzaa peke yake, mama si kulea peke yake, Mama ni tabia na umri ina matters. Kuna wengine wako na umri na wana watoto na hawajalea yoyote na wanaitwa mama. Kwa sababu gani? Umri zao. Kwa sababu gani? Tabia zao. Tabia ni muhimu sana, na nimewacha hapo. Kama imekupendeza ni sawa, kama hujapendezwa nayo pia ni sawa, na nimemalizia hapo. Upende usipende, nimemalizia hapo. Ucheke usicheke, nimemalizia hapo.